Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Alhamisi ya Septemba 19 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Elizabeth Joakim. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema kutokana na juhudi za taasisi za fedha kushusha riba za mikopo zinazotoa kwa wateja wao, sasa hivi hasikii tena watu wakisema vyuma vimekaza. Mpango amesema hayo leo wakati akizindua kanuni za utendaji za huduma za benki zilizoandaliwa na Chama cha Wakuu wa Benki Tanzania TBA. Hata hivyo, waziri huyo amezitaka taasisi ndogo za fedha kufuata mkondo huo kwani riba zinazotoza bado ni kubwa na zinawaumiza wananchi. Wasambazaji wa pembejeo za wakulima nchini wamemwelezea Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga hali ngumu wanayoambatana nayo kutokana na serikali kutowalipa shilingi bilioni 36.9. Mwenyekiti wa chama cha ushirika cha wazalishaji wasambazaji wa pembejeo za kilimo na mifugo Gerard Mlenge ametoa kauli hiyo leo kwenye mkutano wa wadau wa kilimo mjini Dodoma. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mzumbe Profesa Lugano Kusiluka amewasa vijana kutumia mitandao ya kijamii kupata maarifa na kusaka fursa mbalimbali za ajira ili waweze kujiajiri wenyewe. Profesa Kusiluka amesema hayo leo wakati alipotembelea ofisi za Mwananchi Communications Limited zilizopo Tabata Mwananchi jijini Dar es Salaam.
Kwanza anatakiwa asome kwa makini, ahakikishe kwamba katika eneo la kitaaluma analosomea anabobea. Hiyo ni namba moja. Lakini awe ni mbunifu, awe na mawazo ya kubuni, afikiri kwa upana na kuziona fursa ziliko, na fursa ziko nyingi. Lakini kwa sababu vijana wengi wanatumia sana mtandao, ninawaasa wautumie mtandao kwa kutafuta maarifa na kutafuta fursa kwa ajili ya ajira, na ziko nyingi.
Na tuhitimishe matukio ya leo kwa habari za michezo na burudani. Mshambuliaji wa Yanga Issa Bigirimana hatimaye ameanza mazoezi leo baada ya kuwa nje kwa muda mrefu akikosa karibu mechi zote za mashindano. Katika mazoezi ya leo asubuhi kwenye viwanja vya chuo cha polisi Kurasini, Bigirimana alianza kwa kupewa maelekezo ya mazoezi anayotakiwa kuanza na kocha wake Mwinyi Zahera. Mshambuliaji huyo mwenye asili ya Burundi mwenye uraia wa Rwanda alikimbia kwa dakika 10 akizunguka uwanja. Na hapo ndipo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani uzitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, na pia ukitembelea katika tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni.
Subscribe MCL Digital.